Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Nachokijua nimelitumikia hili taifa, nimelipigania, nimefanya show za kampuni binafsi, nimefanya show za serikali, nimeshinda tuzo za msanii bora wa Kilimanjaro Music Awards Tanzania, Kilimanjaro Music Awards, na nimefanya kampeni za marais kama si watatu ni wanne. Mnanielewa? Hatuwezi wote kugombania uongozi, hatuwezi wote kugombania ubunge, hatuwezi wote kutaka kuwa mawaziri, hatuwezi wote kuwa manaibu. Mnaelewa?
Yeah.
Wacha Nikki wa Pili awe kiongozi, sawa? Haimaanishi Nikki wa Pili hana akili kuliko Chidi. Chidi anaweza kuwa ana akili, lakini Nikki wa Pili anaweza kuwa ana upeo zaidi wa kisasa, si ndio? Lakini dakika ya mwisho naomba Tanzania ijue kwamba Chidi amefanya show za makampuni binafsi, nimefanya show za serikali kuzungumzia magonjwa na nini na nini, malaria nini nini, corona na nini na kadhalika, na nimefanya show za kampeni za marais Jakaya Mrisho Kikwete mzee wetu, nimefanya kampeni za Rais Magufuli, na nimefanya kampeni za marais mbalimbali kutoka nimeanza mziki, na nimeshinda tuzo yangu ya msanii bora wa mwanamuziki wa hip hop Tanzania mwaka 2007. Tuzo yangu ya kwanza nimeshinda mwaka 2007. Tuheshimiane. Sawa?
Sure.
Mimi mnaniona ambaye nimeshazungumzwa navuta madawa ya kulevya, mlevi, mgomvi, mpiganaji, mpumbavu, mjinga, muuni, hiki vile, asikilizi, asaidiki, sifa nini, sifa nini. Nimeshinda tuzo yangu ya kwanza ya msanii bora wa Tanzania wa hip hop mwaka 2007. Kwa hiyo yoyote unaongea chochote unachokiongea, rudi mwaka 2007, jiangalie wewe ulikuwa nani, ulikuwa vipi na wapi. Mchango wangu mimi sio tu kwa BASATA, sio tu kwa COSOTA. Mimi nimedhulumiwa, watu wamefungua accounts, wamechukua pesa zangu. Yule Max ameiba, yule Max anaiba hela za watu, watu wote wanajua yule Max anaiba hela za watu. BASATA wanajua, COSOTA wanajua, wanajua wanapata pesa wapi, Boomplay wanajua. Nimeongea about that. Boomplay hata ukija ukisema unatutaja Boomplay, unatuchafulia kampuni yetu, whatever, wanataka kunipeleka jail mimi, lakini wao inabidi wajihukumu na waone aibu kwamba huyu msanii huyu Chidi Benz nyimbo zake, je, katika hii nyumba yetu ya Boomplay tumewahi kumpost? Tujawahi kumpost? Wamenipost. Mnanielewa? Katika hii website yetu Chidi Benz amewahi kuwa, hajawahi kuwa? Amewahi kuwa. Pesa yake tumepeleka wapi? Tumewahi kumwona Chidi Benz akija hapa Boomplay kusign hapa pesa? This a fake shit. Unaelewa sijui? Ndio maana mimi nienda Wasafi kasema nimesamehe. Kwa sababu mimi najijua ninavyoishi maisha yangu. Mwanamke wangu anajua ninavyoishi maisha yangu. Mama yangu anajua ninavyoishi maisha yangu. Baba yangu anajua ninavyoishi maisha yangu.
Washikaji zangu wanajua ninavyoishi maisha yangu, na mimi najua ninavyoishi maisha yangu. If wewe unahisi umenidhulumu mimi ambaye niliandika mziki wangu chumbani kwangu peke yangu kwenye daftari, kwenye karatasi, then wewe unakuja unaudhulumu ule mziki, wewe upate pesa, wewe umpe mwanamke wako au mama yako au babako. Mimi simpe mamangu babangu Abdalla Mohamed Makwiro Hawa Idi Mwamanda. Wewe unaona wewe ndo mjanja. Kama mimi nikija nikicomplain kwamba bwana wewe umenichukulia hela yangu, utaniambia ah, unajua ulisaini hapa, unajua ulisema hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi, and then you think kwamba you brave. Safi sana, si ndio? Safi sana. Lakini yule MX mimi simjui na sijui alitokea wapi until alikuja na familia Magorofani Ilala na kina Dito na kina Chiku na kina nani, akashirikiana nao until siku waliniambia amevaa sidiria, nikasema no, we don't accept that. Bwana huyu MX amevaa sidiria, then anacheka anacheka na watu, anachokonoa chokonoa, mara ameweka X, mara ameweka video ya hivi, nikasema no, we don't accept that. If naongopa, Dito anajua, Chiku anajua, wale vijana wanajua, wala familia, I don't lie. Yule mtoto wa MX alikuwa some type of way ya gay shit. Mimi nikasema we don't accept that. Tena I think nikamtuma Dito, nafikiri ndio Dito alimleta kutoka mambo ya Morogoro. I think ametokea Morogoro, amemwambia aondoke hapa. Since that day sijamuona until amekuja amedevelop, sijui amekuja kuwa nani huko, yuko mitandaoni, yuko wapi na marafiki zake, yuko na kina Salama Jabiri, yuko na kina nani, yuko na kina Iwai, yuko na nani, yuko na nani, people, right? Whatever umemwamini, whatever umekuwa naye, I speak as me, as Rashid Abdallah Muhammad Makwiro, I don't lie. Until whatever kapata marafiki wapya wa mjini kutoka La Familia Ilala, nikamwambia we don't accept that. Right? Yeye kuniletea mimi mkataba nyumbani kwa mimi akili yangu at that time ambayo I'm sitting in my house, I'm good, I'm okay, I don't think otherwise. Unaniambia hii mkataba whatever whatever whatever, you gonna get money, saini hapa. Mimi sio chizi, lakini until nilisign hajawahi kuletea pesa. The only mtu ambaye aliniletea pesa ni Kelly ambaye yuko Clouds. Kelly ambaye yuko Clouds aliniletea 500,000 wakati nakaa Kimara nyumbani. Nilimwambia natoka nje, tumekaa kwenye gari ya Kelly, kanipa 500,000. Sijui Kelly alinipa ile 500,000 katoa wapi. Yule MX whatever watu wanamchukulia na wanaomsupport ni wapumbavu wajinga kabisa, ambao hawaogopi maisha yao, ambao hawaheshimu jasho letu, ambao hawaheshimu kazi zetu, ambao pia hawajiheshimu na wao na kazi zao.